Karibu mwanamichezo, asubuhi ya leo tuzungumze football zaidi kupitia Cawabe Media, sehemu pekee ambapo unapata taarifa nzuri kabisa za kimichezo ambazo zimejili Tanzania na nje ya nchi kwa ujumla. Kubwa zaidi ni mchezo wa jana Young Africans dhidi ya Simba Sports, mchezo ambao ulipigwa kule visiwani Zanzibar. Lakini kunako kimataifa ni Chelsea dhidi ya Arsenal ama Arsenal dhidi ya Chelsea na pia Manchester United dhidi ya Crystal Palace. Mbungi zote ziliisha 2-1. Tuanzie hapa Tanzania, Yanga dhidi ya Simba pale visiwani Zanzibar, mchezo ambao uliisha kwa sare ya bila kufungana 0-0. Twende tukazungumze matukio ambayo yametokea katika mchezo huo. Binafsi na kwenda kuzungumza na waamuzi wa mchezo. Hapa namzungumzia Nasoro Mwinchui, Kasimu Mpanga ambaye alikuwa ni line 1, lakini Hamad Saidi ambaye alikuwa ni line 2. Hawa ndio ambao walikuwa wanahusika kwa asilimia 100 katika mchezo wa jana, matukio yake. Tukianza na tukio la Simba Sports Club kunyimwa goli. Binafsi wakati mchezo na goli linafungwa niliona ni offside, lakini nilipokuja kuangalia ama kutizama picha za marejeo mbalimbali nikagundua Simba Sports wamenyimwa goli halali kabisa. Kwa nini nazungumza hivyo? Kwa sababu ukitizama namna ambavyo Suleiman Mwalimu alikuwa anamtizama captain Bakari Nondo Mwamnyeto ambaye alikuwa anakwenda kutengeneza ile offside trick, akaweza kumuini. Suleiman Mwalimu alikuwa anamtizama hatua akiipiga moja kurejea kutengeneza offside, Suleiman Mwalimu anamfuata akaondoka. Mwisho siku wakati mali inatoka Anicet Oura, basi Suleiman Mwalimu hakuwa katika offside, alikuwa yuko onside, akapiga ule mpira kwa kichwa, then ukapata rebounds kutoka kwa Djigui Diarra akaucheza akaenda kumalizia kwa mguu. Ilikuwa ni goli zuri kabisa, lakini Kasimu Mpanga line 1 aliwanyonga Simba Sports Club. Itoshe kusema Simba wamenyimwa goli halali kabisa katika mchezo wa jana. Lakini tukio lingine ambalo lilitokea ni wakati Young Africans pia wanatengeneza build up kutoka kwa Djigui Diarra ikaelekea kwa Mudathir Yahya. Mudathir Yahya akaswitch play kumtafuta Prince Dube. Wakati huo Richard Rock, Ismail Ture, Nickson Kibabage na Shomari Kapombe pia walitengeneza offside trick. Offside ile ilimnasa, nakumbuka ilikuwa ni Laurindo Depu, lakini kwa Prince Dube yeye hakuwa offside, akawatambuka vizuri, akawa na mali, akabaki yeye pamoja na golikipa wa Simba Sports Club. Lakini matokeo yake pia line 2 akawanyonga Young Africans. Kwa upande wa line 2 alikuwa ni Hamdani Saidi kutoka Mtwara, akawanyonga Young Africans, akasema ile ilikuwa ni offside, lakini wakati huo Prince Dube alikuwa katika eneo sahihi kabisa la kuweza kufunga, lakini sasa hatuwezi kujua, huenda angefunga au angekosa, lakini tunachokizungumza hapa alikuwa onside. Kwa hivyo katika matukio ya jana line 1 na line 2 wamemwangusha mwamuzi wa kati kwa upande wa Nasoro Mwinchui. Kwa nini? Kwa sababu line 1 Kasimu Mpanga amewanyima Simba Sports Club goli halali kabisa, lakini line 2 ambaye alikuwa ni Hamdan Saidi amewanyima Young Africans nafasi ya kupata goli. Kwa hiyo kwa mazungumzo ya kawaida unaweza kusema Simba siku ya jana walinyimwa goli la halali, lakini kwa upande wa Young Africans wao walinyimwa nafasi ya kupata bao. Namna hiyo ndo mambo ambavyo yalikuwa. Kwa hivyo tukirejea kwa kauli ambayo alizungumza rais wa TFF kwamba mwamuzi ambaye atafanya ajizi, mwamuzi ambaye atakiuka sheria 17 za mpira wa miguu ni kama hivyo ambavyo mlisikia. To me naunga mkono hoja kwa sababu amezungumza ni rais wa TFF, lakini ukirejea kwenye utetezi wa wao ni waamuzi ambao wana macho ya nyama, wanahitaji pia msaada wa VAR, unaweza ukaona kabisa wako safe. Lakini to me Nasoro Mwinchui ambaye alijazwa pressure kubwa kabla ya mchezo jana alikuwa katika utulivu mkubwa sana, amechezesha vizuri, isipokuwa matukio mawili ambayo yalisababishwa na vibendera wawili. Simba Sports kunyimwa goli la Selemani Mwalimu, lakini pia Young Africans kunyimwa nafasi ya bao. Lakini siwezi kuondoka hapa bila kuisifia klabu ya Simba. Imeonyesha kiwango kikubwa sana. Sajili za dirisha dogo ambazo amefanya ni superb vya kutosha. Ukimtizama Anicet Oura, Libasse Gueye alichukua mchezo vya kutosha kabisa. Enos Luemba pamoja na kwamba kuna nafasi kadha wa kadha alikuwa anakosa, lakini to me jana alicheza vizuri, hususan Alipokuja kushuka katika kiungo cha chini mara baada ya Alassane Kante kwenda nje, alikuwa na utulivu mkubwa sana. Wache pasi ambayo aliipiga kuelekea, nadhani ilikuwa ni kwa Shomari Kapombe, ilikuwa ni pasi moja ya maajabu, isivyo bahati Simba alishindwa kutumia. Kwa hivyo dabi ya Kariakoo bwana ilikuwa ni hivyo na vimbwanga vyake. Mchezo uliisha kwa sare ya 0-0, Young Africans akiondoka na alama moja, Simba Sports pia akiondoka na alama moja. Gepo la pointi kati yao ni alama 5. Bana, mimi naondoka hapo na kwenda kimataifa zaidi, namna ambavyo michezo kadha ambayo ilipigwa katika ligi kuu ya Uingereza. Ni mchezo wa Manchester United ambao uliisha kwa Manchester kuondoka na ushindi wa goli 2-1. Magoli ya Manchester ilifungwa na Sesko pamoja na Fernandes, lakini Crystal Palace wao Lacroix alifanikiwa kuwapatia bao. Lakini pia mchezo mwingine ambao ulipigwa siku ya jana ni kati ya Arsenal dhidi ya Chelsea, mchezo ambao uliisha kwa Chelsea kupoteza kwa mabao 2-1. Timber dakika ya 65, lakini Saliba dakika ya 21 kwa upande wa Arsenal, lakini pia Hincapié dakika 45 za nyongeza alipata bao la kufutia machozi kwa upande wa Chelsea. Mchezo ulikuwaje kwa ufupi kabisa? Arsenal waligundua kabisa Chelsea wamejeza viungo wengi kabisa eneo la katikati. Kwa hivyo walichokifanya wao kwa upande wa Arsenal, wakagundua kwa sababu nyie Chelsea mmeweka watu wengi sana eneo la katikati, sisi tutapitia pembeni. Maana ukiangalia mashambulizi mengi sana ambayo yalikuwa yakifanywa na Arsenal yalikuwa yakipitia katika upande wa mafullbacks wa Chelsea pamoja na mawinga wa Chelsea, na walifanikiwa katika hilo. Lakini kingine kilichowasaidia Arsenal ni kwa sababu Chelsea walikuwa hawana runners wazuri. Kumwangalia Cole Palmer ni mvivu, hawezi kukimbia. Kwa hivyo walikuwa wanajitahidi kutumia mipira hiyo ya haraka zaidi na kasi ili kuendelea kuhakikisha kwamba wanapata nafasi nzuri kwa Chelsea ambao wanakosa wachezaji ambao wana uwezo mkubwa wa kukimbia. Lakini ugumu ambao aliupitia Arsenal mpaka akaamua kucheza ama kupitia kwa mawingers wa Chelsea na mafullbacks wa Chelsea ni kwa sababu Chelsea walijaza idadi kubwa ya wachezaji katika eneo la katikati. Na kingine ambacho walikimudu kwa upande wa Arsenal mpaka wakapata matokeo ni high pressing. Waliwapress Chelsea vya kutosha, wahakikishe kwamba hawa hawawezi kupumua, labda watumie mipira mirefu. Wakitumia mipira mirefu bado tutawini sisi, kwa sababu hawana hao runners ambao wanaweza kuikuta hiyo mipira na kuleta hatari ama kuwa threat katika eneo lao. Kwa hivyo ukizungumzia mchezo wa jana kati ya Arsenal pamoja na Chelsea, unaweza ukagundua kabisa kwamba Arsenal walifanikiwa kwa 100% katika mbinu zao ambazo wamezitumia ili kuweza kupata matokeo. Ukiutizama msimamo wa ligi namna ambavyo upo mpaka hivi sasa, Arsenal na Man City watatoana roho. Arsenal akiwa na alama zake 64, Manchester City akiwa na alama 59. Arsenal amemzidi mchezo mmoja Manchester City ambayo yeye amecheza michezo 29. Arsenal I mean Chelsea, I mean Man City amecheza michezo 28. Alama 64 kwa 59, magoli ni 36 kwa 32. Kama Man City akishinda mchezo wake unaofuata basi atakuwa na alama 62, nyuma ya alama mbili tu katika msimamo wa ligi. Lakini pia Manchester United akiwa katika top 3 bana ya Manchester United, mchezo wa 8 unadhani hawajapoteza, wameshinda na wametoa sare moja. Manchester United hivi sasa wako nafasi ya tatu na alama zao 51, lakini chini yake yuko Aston Villa pia ana alama 51, Liverpool yeye nafasi ya tano alama 48, Chelsea nafasi ya sita alama 45. Hivyo ndivyo ambavyo ligi kuu ya nchini Uingereza inaumana kweli kweli. Mashabiki wa Manchester United wao wanatamba kwa namna yao, kwa sababu hivi sasa bwana, naweza nikasema ni kama Manchester imejipata michezo kadha wa kadha, wanapata matokeo na wanaweza kushinda kile ambacho kinavutia wapenzi na mashabiki wa Manchester United. Wenyewe wanakuambia mwanaume kunya. Ni kale ambazo wanazitumia mashabiki wa Manchester United. Bana, hii ni Cawabe Sports, ulikuwa nami Rama ndani Finest mjini sina shamba, nikikujuza updates mbalimbali ambazo zimetokea siku ya jana na michezo ambayo ilishika hatamu, ilishika vichwa vya habari katika anga la kimichezo. Nyuma ya kamera ni Sports Lady, mwanadada mahiri kabisa Ray, akihakikisha engo zinakuwa barabara kabisa. Bye bye. Mpaka wakati mwingine tena, endelea kuikumbatia sanjari kabisa Cawabe Media.